Mawakili wanaomwakilisha mfanyibiashara tata wa Kituruki Harun Aydin sasa wanasema wataelekea mahakamani kwa kufurushwa kwake nchini ambapo wanasema kuna kiuka haki zake. Akizungumza baada ya kufahamishwa kuhusu kufurushwa kwake, wakili Ahemdnassir Abdullahi amesema kuwa wako tayari kwa kesi za uhalifu endapo kuna lolote linalomkabili mfanyibiashara huyo. Amesema kuwa watahakikisha kuwa uamuzi huu wa serikali unabatilishwa. Aydin alikamatwa pindi tu baada ya kurejea nchini kutoka Uganda, ambapo alitarajiwa kuwa kwenye ujumbe wa naibu rais William Ruto ambaye safari yake ilitibuka Jumatatu iliyopita.
Hii mambo yote ni siasa, kama vile nilisema kuanzia last week ya kwamba huyo mwekezaji Harun ninamjua kutoka kule kwao, na nikaomba ya kwamba kama anashikwa wanishike na mimi, na kama ni terrorist pia mimi ni terrorist. Na mnajua kuanzia juzi vile wamekuwa wakituzungusha. Sasa kwa sababu hii ukora ya siasa ya Kenya hii ndio mnaona sasa wameshindwa kumleta kotini, imebidi wamdeport, na sisi tunataka tuambie tu wao hakuna shida, tuko na mawakili wetu hapa, watafuata rights yenye inatakikana.
When you arrest someone from the streets every day, say that he has financed terrorism, then as a government you don't even have the guts to bring him to court so that you can see that process through. It shows how shameless, and this is so unfortunate that this government is. But as his lawyers, we will challenge the process to deport him, because deportation is done according to a certain procedure and laws. The government cannot just deport, just because someone is a friend to the deputy president. That's not an offense under our penal code. So we will challenge that, and we will bring him back to this country, whether it is this year or next year or the other year. It doesn't matter. We will ventilate his grievance through the court system.